Msaada wako bila wewe mam
Ma'am.
Hapana, hebu
Ma'am.
siwezi.
ona vile mimi naishi.
Aki bila wewe mam siwezi. Najua nimekosea, pole mam.
Hebu we ona, shamba ni pale mwisho hapa.
Hapa mwisho.
Sasa hapa utakula siku ngapi? Mary amemaliza miaka ngapi Saudia?
Miaka 4 yote ma'am.
Mam pole.
Aya, hapa imenitosha kukula hata peke yangu tu itumbo.
Mam. Mam. Hata ningejua tu ningeenda nikaio Saudi. Na
Ni nini?
Ona.
tunakuja hapa kukuwa na maisha.
We.
2 days, 2 days.
Tulia.
Hujashika simu yangu, ulikuwa unajua vizuri sana niko airport.
Na alikuwa anajua nakuja.
Na Lamu nilikwambia.
Mimi hata sielewi analia nini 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 babe?
Nalia nini wewe unajua vile umenimess.
What's happening?
Ya pesa yote una hivi, unakaa hivi juu ya pesa zangu.
Nini? Mimi nimeingililia Brian, umenibo,
Na nilijua.
Mary.
umeniudhi sana.
Lamu nilikwambia.
Mary.
Nilikwambia mtu amenyamaza for how many days?
Usinishike Brayo, usinishike.
Mary, I'm sorry.
Ah, niache, usiniongeleshe
I really feel your pain.
Aki bro.
Brayo.
Mary.
Brayo, one whole year of us.
Niko na tu message ya huyu mtu. Nataka kwanza kujua kwa nini ameninyamazia for hizo 2 days.
Yes, I know you've missed your kid.
Juu saizi anafai kukua. Nita nikafikia tutakuwa naye hapa akikuja na mtoi tumie.
Mlikuwa mshagree labda aende alete mtoto mkuja na.
Si alikuwa ukuje, hata nilikuwa nimeongea na bro Newton akikuja, at least najua wange meet wote hapa ndo hata at least pia wanisaidie pia hizi vitu.
Okay. Leo wanangu wa nguvu, wanangu bado tuende kazi nafanya ni amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Na by the way, kwa kweli mama ameniambia kweli mambo imekuwa magumu, na mama kwa kweli hataki kumuona nani? Hataki kumuona mtu ambaye anaitwa Mary. Na kwa kweli mimi nikasema ni vizuri nikuje na mama, yani kuja na Mary kwao nyumbani tuweze kuongelesha mama, because pia mama akiwa kwenye hii story itakuwa ni vizuri zaidi, maana tuweze kusaidiana, maana pia daktari anahitaji kutengeneza kila kitu, na daktari mwenyewe alisema kuwa yuko hapa kwa kusuluhisha na kusuluhisha kila jambo. Ukiona hapa ni ushago ndani kabisa. So mambo ndo haya tunaenda kuyaangalia ili tuone vile Mary iko aje.
Niko poa lakini we naomba tu mama kia ani accept juu nakumbuka vile alinipea warning last time. But I really need her. Lamu nahitaji mama yangu. She's my mom at the end of the day, nothing will ever change that. Najua mama atanisamea ni vile sizi amekasirika juu ya all this drama na imempata abrupt, plus I feel ka nimekuwa there for her. But we nitatry kumconvince juu pia mi I feel really bad.
Okay, I understand the feeling, but let us believe kuwa ukifika kule nyumbani na mambo itakuwa vizuri, because unajua pia mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko vizuri na mambo yote yanaendelea sawa, because we unajua singetamani ifike level ya wewe kukosa mtoto, because daktari ameniambia lazima pia mama akuweko pale. Unajua lazima mama ashughulikie ile jambo, na pia mama abariki kila kitu, because unajua pia sio vizuri kuwa na mtu kuwa na roho ngumu, si ndio?
Yeah. Ni ukweli na kwetu ni hapa.
Wapi?
Hapa. Hebu songa tu mbele hapa kwa hii nini ya yellow.
Sio tunaingilia wapi?
Tutaingililia hapo. Kuna kaka gate kadogo.
We, lakini cha muhimu zaidi maisha inasonga.
Ni ukweli.
Si ndio? Kwenye maisha, lakini pia for sure you disappointed your mom, because anajua kabisa ulikuwa umetafuta pesa kununua shamba. So mko na shamba kubwa hapa?
Si kubwa hivyo but
Because alikuwa nilisikia akisema shamba mko nayo ni kidogo sana.
ni kadogo, ni kadogo akila mu, and that's why unaona na tense hivi juu najua struggle yenye tumepitia na mam sana. Tumepitia na mama lot.
So ni park gari wapi?
Park tu hapa ama utafute tu vile utapark vizuri pia usitampe na huyu customer wa huyu.
Usifunge biashara.
Huyo anakuanga na nini na duka.
Wow.
Kaila Mungu, we niombeeni.
Okay, sijali.
Najua mama atajam kuniona, unajua alisema nisikuje.
I know, lakini sasa unajua I'm here.
Basi sina otherwise.
So, I have no worries, you know.
Lakini kila mtu utanisaidia kubembeleza bembeleza mama.
I have no worries, I'm here for you. So, unajua hata kama bado wewe ni mtoto mtundu, I'll be here for you.
Hapana, usiseme hivyo Lamu. Si wote unajua hii story vile nilikuambia. Si kupenda kwangu, ni vile situation ilikuwa.
Okay, so ni vizuri ukuwe mpole, sawa?
I know. We!
Usiende kuonyesha
Hata siongei sana, nitaacha wewe uongee sana itabidi.
ni vizuri mweleze. Travi, hebu tu
Nishuke, si ndio?
oh, Travi amesema sijafunga sehemu yote mosuli.
Oh, bado.
Unaweza shuka tu.
Oh, sawa. Sijui niachie hii ama ni acha tu niende naye.
Hapa lazima. So, kakitu ka mambo ndio haya sasa. Tuone vile mambo inakuwa. Umetense? Kuja tu.
Unajua mama ni mkali. Alafu sisi with all this drama.
I relax. Niaje bro? Kwa fiti?
Sasa poa poa sana.
Mbona unataka kumuongelesha kidogo?
Hapana we, unaweza hata sifikiri mambo ya kilugha, mimi nafikiria vile mamangu ataniona ngoja kwanza tuone vile kutakuwa.
Sasa kwenye ni wapi?
Kwetu ni hapa, tuingie tu hivi.
So hizi nyumba zenu hizi ni nyumba zenu hizi zote ni zenu?
Ah, kuna watu wengine wanaishi haki. Sisi tuko na kaland tu kadogo but kuna watu wanaishi na sisi huku.
Oh, so hapa ni kwa hii ni familia nyingine.
Kwetu ni hapa tukipiga.
Kai.
But kwetu ni na hapa.
We, lakini akikusema kweli basi you really disappointed your mom. Just imagine nilikuwa nafikiri utampatia mahali ununue shamba. So kumaanisha hizi yani wote ni watu wengi wanaishi.
Lakini hiyo ndio ilikuwa target. Singafikiri huyu mtu tuna save naye at least ndaweza kuninia mama. Mama, nitafanyaje na ilisha happen?
Hmm?
Nitafanya nini ilisha happen aki? Kai, twende. Twende kwa nyumba.
We, wapi? Wa,
Mom. Body.
tuingie ndani.
Nani?
Mom. Sasa.
Nini Mary?
Mom, tumekuja kuongea nawe kidogo.
Mom, kwaje?
Umenifuata mpaka hapa?
Kwaje mom?
Mom, si nimekuja.
Hakuna kuingia.
Mom, please. Mom, please.
Kai, mom, please.
Hakuna.
Mom,
Nimekataa. Hakuna kuingia.
mom kuja. Mom. Mom, please acha tuongee kidogo.
Hapana, Mary, ngoja kwanza, ngoja nifunge hii mlango.
Mom, surely unafungia mtoto wako.
Hapana, hata kamera sitaki hapa kwangu. Mary, nilikwambia tuliwachana Nairobi.
Mom, please acha tuongee.
Hapa umenifuata kwangu?
Mom, pole.
Hapana, sitaki hiyo.
Aki mom, please.
Nilisema kitu moja, nataka mtoto, nataka pesa. Umenitia aibu huku kwa kijiji. Wananiangalia kama nani? Nyumba yenye uliniwacha nayo ukienda sijui Arabu, sijui wapi, sijui Oman, sijui wapi.
Msaidia mom.
Ndio hii bado ni mabati. Mary, unatakaje?
Ah, mom.
Wacha uone.
Mom.
Ngoja uone.
Mom.
Please.
Mom, mom, please sikia mom, mom.
Ngoja uone.
Mom, mom, sikia please tuongee na wewe mom, please. Mom, please, please mom.
Hatutaongea Mary. Hebu nifungue hii mlango.
Aki please la mtu nimuongeleshe. Mom, sikia mom. Mom, please, sikia mom. Guy, mom, please.
Wacha nilete kiboko.
Mom. Aki mimi unajua nilikwambia la mtu tumuongeleshe.
Wacha nilete kiboko hapo. Lamo.
Mom. Mom, tafadhali.
Ai mama aki ametukia kiboko. Unajua
Mom, please.
Hata wewe utakula kiboko.
vile mimi ni mbaya.
Mom, tafadhali.
Mama aki please.
Hata wewe utakula kiboko.
Mom, tafadhali.
Ah, ah, Lamo, Lamo please.
Nani? Wacha kunimulika na kamera.
Ah, mom, tusikilize.
Mom, you know, inafaa tusaidie.
Nyinyi mnaongeza chumvi na mimi nataka maneno na Mary.
Mom, tunahitaji kuongea na
Hapana, hautaongea kitu Mary.
Mom, tusikilize please.
We.
Hebu kuja, kuja mom, tafadhali.
Yeah?
Please.
Siwezi mom.
Tafadhali mom, please.
Takuchapa.
Aki Lamo.
I understand, but mom, stop it. Najua uko na hasira.
Ni nini mnataka?
Najua uko na hasira.
Tony, funga hiyo jikoni.
Please nakuhitaji.
Funga huko ingine, Mary aingi kila pahali hapa.
Tuongee mom.
Atapata nafasi. Funga hata hiyo choo.
Nataka kuongea na Kai.
Mom, fanya aje?
Mom, please, sikia.
Sitaki.
Tafadhali, mom, please.
Mom, please.
Ni faida gani sasa?
Mom, mom, ona hadi niko kwa magoti. Please mom, nisamehe.
We.
Mom, please, please tu.
Sitaki.
Mom, mimi ni mtoto wako.
Sitaki Mary, sitaki. Lamu, wewe ndio unapromote maneno.
Hapana, mimi unajua nahitaji.
Wewe ndio unataka uniaibishe kwa hii kijiji ya kutosha.
Hmm?
Eh?
Mom, please tu.
Yaani unataka kuniaibisha kabisa?
Mom.
Umefika mwisho kuniaibisha.
Okay, mom, mimi unajua mimi nataka.
Ya ni nini mnanitakia?
Mom, please tu.
Eh?
Mom, tafadhali tu tusikilize.
Ni nini iko Lamu?
Mom.
Tusikilize tu mom,
Ni nini?
Naomba tu.
please.
Hapana.
Naomba tu.
Mi nataka nielewe ni nini mnafanya?
Mom, daktari anataka tunataka.
What you want? Daktari alikuwa anataka hata kuongelesha. Sasa unajua
Mi nilisema hivi kitu rahisi. Nilisema Mary ukuje na mtoto na ukuje na pesa.
Si ndio hiyo mom, tumekuja kusolve.
Si ulienda Saudia?
Si ndio huyo daktari anataka kuongelesha mom.
Mtoto toka hapo, enda kule juu. Toka hapo.
Aniongeleshe nini? Mimi
Anataka kuongelesha juu ile story ya kina auntie na pia tusikie hizi story kwa nini tunapitia vitu kazi mom.
we kuja kwanza na mtoto na pesa ndio tutaongea.
Mom, si tutakuja nayo kama mom, nahitaji msaada wako.
Kama si hivyo,
Bila wewe mom
Mom.
Hapana. Hebu
Mom.
siwezi.
ona vile mimi naishi.
Aki bila wewe mom siwezi. Najua nimekosea, pole mom.
Hebu we ona. Shamba ni pale mwisho hapa.
Hapa mwisho.
Sasa hapa utakula siku ngapi? Mary amemaliza miaka ngapi Saudia?
Miaka 4 yote mom.
Mom, pole.
Aya, hapa imenitosha kukula hata peke yangu tu itumbo.
Mom, mom please.
Imenitosha kukula. Mimi nataka unijibu, wewe ndio unabeba hii maneno.
Mom, please. Nataka msaada wako.
Imenitosha.
Aki Lamo, nahitaji mamangu.
Hapa inaweza panda mahindi ngapi?
Mom, nakuhitaji juu saizi aki mom tu bila wewe siwezi. Najua nilikosea mom na sikukuwa najua itakuwa this bad.
Mary.
Pole, sitairudia tena mom, nimeapa.
Sasa nikusaidiaje?
Hata hii pesa nikirudishwa mom, nitakupea.
Hebu sema. Hebu sema. Hebu sema vile utanisaidia.
Hii pesa ikirudishwa mom.
Hebu sema.
So nikuulize tu,
Mom, si ulinipatia pesa yangu nitakupatia mom,
mom, huyu
Pesa gani?
tusave.
huyu kwanza nikwambie mom, anataka uelewe daktari ako hapa kumsaidia. Na huyu mwenyewe alipewa 200,000 na nilimwambia aziweke vizuri na I believe ulinionyesha kuwa hujatumia, si ni kweli?
Sijatumia mom.
So anasema ana mpango wa kununua shamba ili muweze kuishi sehemu tofauti, unaelewa?
Nimeweka hizo.
Mary ni mjinga mpaka nimpe Mary kiboko.
Hapana, mimi
Kiboko
Kai mama,
Mama hapana,
lazima Mary akule.
hapana.
tafadhali.
Mom, please, aki mom, tunakuhitaji.
So ashapewa pesa zingine?
Unaniona mi napenda pesa sana, ndio ukiniambia maneno ya pesa nitaitika.
Hapana. Mam, sinajua tutakuwa na land sasa tutabuy mam. Nikirudishiwa pesa yangu yote nitakupea yote. Hata sitaki mam,
Unipe
Okay, mimi niko hapa kuwasaidia mam, tafadhali.
pesa yako mam.
So naomba tu umpatie, unajua tumekuja naye tuongee kwa utaratibu.
na nini?
Unajua pia bila we mam kuwepo itakuwa ni ngumu sana kufanya hii mambo iweze kuwa vizuri. Unajua vile mambo ameyapitia kule Saudi Arabia, si ndio? Na yeye mwenyewe amepitia changamoto kubwa sana ambazo kwa kweli ni ngumu mam. Si ni kweli? Ningeomba tu.
Amepitia ngumu kunishinda.
Mom, please, mom, mom.
Kunishinda mimi. Yeye alikuwa anakula, anakunywa, analala.
Ah, mom. Ah, mom, sikukuwa nakula kitu.
Mimi ebu angalia.
Nilikuwa natuma pesa hata nisikia tuna save mam. Sikukuwa nakula kitu. Ukweli mam, sikukuwa nakula.
Huko unakula huko, ulikuwa na njaa vile umenona hivi.
Mam, nilikuwa napitia mateso mam.
Mateso gani mtu amenona?
Mam, sasa si ni juu nilipata amani at least huko ndo maana nimenona hivi, si pesa ilininonesha mam.
Mary, Lamu, unanipotezea wakati, hata nilikuwa nakata mboga hapa ndani.
Aki mam, please.
Unaweza leta mboga,
Mary, toka nje.
Mam, please.
unaweza leta mboga tuendelee kukata.
Toka kwa hii compound nipate amani.
Mam. Mam, si please tu nisikilize mam, mimi ni mtoto wako bado. Please mam.
Aje.
Wacha tu alete mboga aendelee kukata. Acha tu, unajua ni vizuri alete mboga aendelee kukata. Acha nikusaidie kufunga.
Please muongeleshe.
Nitamuongelesha. Nitamuongelesha.
Ufungue ndio ukuje kufungua tena. Sitaki.
Hapana mam, sio hivyo. Eh?
Muongeleshe mam, nakuanga mkali yake.
Naelewa, lakini relax, nitakusaidia.
Muongeleshe tu.
Unajua pia daktari anafaa kuje tuone vile tutafanya, sawa?
Ya kitu juu akiju namhitaji, nahitaji mam.
Tafadhali. Tafadhali, tafadhali.
Unajua ni sasa amekasirika sana.
Najua.
Mam.
Hapana. Mary, nyamaza.
Mam, please.
Mama, unaweza tengeneza mboga tu, haina shida. Lakini sasa unajua acha
Mam.
Sitengenezi ati nimewaona.
nikusaidie.
Natengeneza sababu nimezoea kutengeneza mboga. Mimi nakulanga one meal.
Pole. Aki mam, tusikilize.
Hii kitu yako nafungaje mama?
Usifunge, utakuja kufungua.
Sawa mama, haina shida. So, mama, kusema kweli, sitaki tu.
Mam.
Ongea haraka muende nani?
Hey, mam. Mam, aki tafadhali. Aki si tu la mtu muongeleshe please. Unajua vile mam ni mkali aki tu kai. Aki tutafanya nini? Mimi nitafanya nini? Mam. Jaribu kumuongelesha.
Mam, tafadhali. Naomba tu utupe
Ongeeni hiyo vitu mnaongea nani?
muda mama, tafadhali.
Mnanipea stress. Ni nini mbaya?
Nilikuwa nakuomba tu kwa utaratibu.
Sema.
Daktari alikuwa amesema kuna shida ambazo zinaendelea kwa mji. Ni afadhali daktari akuje tu angalau ashughulikie na muone kama maisha yenu itabadilika na kila kitu itakuwa sasa. Mama, unajua ukikasirika hivyo.
Na sasa maneno itakuwa kwangu ngapi? Juzi mmesema daktari anarudisha pesa na mtoto. Tena mmeingilia maneno ingine. Si ungemaliza hii kwanza ndio ingilie hii?
Naelewa. Okay, so naweza kueleza mama. Daktari aliposema alisema kuwa kuna vitu ambazo zimewekwa kwa hiyo nyumba na hii boma. So mpaka akasema tumeenda mpaka Mombasa by the way kwa faida yenu, imagine. Na hakuna pesa hata shilingi tumewaomba, si ni kweli?
Alafu
So anafaa kuja angalie kama kuna shida ambazo zinaendelea, ategue kabisa ndo mambo yetu mambo mengine yaendelee. Daktari ni mja Mungu ambaye anajua Mungu kabisa. Sasa unajua?
na sasa ni leo ama ni siku gani?
Ni leo tu mama, tafadhali.
Mimi sitaki mchukue poteze wakati wangu sababu mimi niliwachana na Mary vizuri sana Nairobi.
Mam. Ni leo mama tuta waste time. Mama.
Fanya hiyo kitu nafanya kwa hii compound dakika chache na utoke uende.
Mama aki
Fanyeni mtoke muende.
Wow. So kwa kweli mimi sina maneno mengi sana ya kusema na mama kwa kweli
Fanya utoke. Mary wacha kunipigia kelele tafadhali.
Mam.
Ni nini mbaya?
Wow. Anyway, so wacha tuombe Mungu.
Hebu fanya ile kitu nafanya haraka, mtoke muende.
Kwa kweli mimi acha niongee na
Nimezoea shida zangu.
Mam, shida yetu itaisha mam.
Hebu fanyeni haraka haraka muende.
kusema kweli, yani maisha ndo hayo tunayopitia na mama kwa kweli hataki kabisa, lakini mam, naamini ni uchungu wa mzazi na mzazi mwenyewe anategemea sana maisha yawe vizuri because yeye alimtuma mtoto wake aende Saudia kufanya kazi na pesa zote hajarudisha. Ni kitu ambacho kwa kweli kinaumiza mzazi, lakini naamini kila kitu kwa sawa. For now, bye bye till next time. Acha niangalie vile daktari atakuwa, ndio mambo yote yawe fresh barida. Bye till next time.